Matatizo makubwa, matatizo mengi hayawezi kusema kwa muda mfupi. Mnazungumza watu 500 na kitu wamekufa, ni jambo dogo? Wako kaburini kabisa. Mnajua idadi ya watu 500 na kitu, shule nzima, shule nzima ipigwe risasi, yani yote. Tena ilikuwa shule sasa hii mpaka na watoto wadogo wadogo kabisa, wengine wa miezi kadhaa, wa miaka kadhaa, wameingizwa kaburini. Mtazungumza jambo hilo kwa udogo? Sasa kwa sababu ya changamoto na nyingi hizi tulizo nazo hizi, tukubali kwamba msajili wa vyama vya siasa hajaishia kuingilia tu utendaji wa vyama vya upinzani, bali pia amekuwa akikataa hata kusajili vyama vipya na bila hata sababu za msingi. Mfano chama cha Independent People's Party IPP, ambapo mwanzilishi wa chama hicho wameamua kufungua shauri mahakamani dhidi ya msajili wa vyama vya siasa baada ya kupigwa danadana kwa miaka 4 wakilalamika kunyimwa usajili wa chama hicho licha ya kukamilisha taratibu zote za msingi na hata kulipia ada ya usajili wa muda wa shilingi milioni 1. Leo miaka 4 mpaka wameamua kumpeleka mahakamani. Kwa hiyo anataka mpaka vile vyama ambavyo yeye anajua wanaongea nini navyo. Lakini anapofika kuja kwenye, anaona chama hiki haoni labda ndio inakuwa hivi. Sasa leo wameenda kwako mahakamani. Tuone mahakama itasema nini? Watu walishalipia mpaka kulipia ada ya usajili wa muda. Ashalipia. Lakini wanalalamika kwamba sisi bana tumepigwa danadana miaka 4. Kila alichoomba tulipeleka. Aliomba document hii tukapeleka. Akaomba tufanye marekebisho haya tukapeleka. Ikafika mahala sasa tunamwandikia barua hata hatujibu. Tunamwandikia barua hata hatujibu. Wewe si kazi yako ni kusajili. Una kitu gani kingine? Umepewa na umma kazi hiyo, kusajili vyama vya siasa ndio kazi yako. Sasa unashindwa kusajili. Vilivyopo unavihujumu. Vinavyotaka kuingia hutaki. Lakini hautamkuta na kesi na CCM. Manake ni msajili wa CCM, sio msajili wa vyama vya siasa vya Watanzania. Na